Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Na leo hii tumekuja katika soko ya Mavoko ambapo tumetembelea wafanyibiashara ili waweze kutuambia ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo. Sasa hivi hebu nizungumze na mmoja hapa anieleze ni changamoto zipi ambazo anakumbwa nazo. Pengine ukianza na jina, tueleze sasa hivi ni changamoto zipi ambazo unapitia. Tumeona bei ya mafuta imeongezeka nchini kote.
Kwa majina naitwa Nicholas Musyoka. Changamoto tunazopitia licha ya bei ya mafuta kwenda juu, mojawapo ni bei ya bidhaa. Kama leo utanunua, kwa mfano utanunua kama gunia ya carrot 6,000, kesho utanunua ikuwa 7,000, bei unapata inapanda kila kuchao. Yeah.
Tuseme kwa hii biashara umefanya muda gani sasa?
Kwa hii biashara nimekaa, kwa hii ni mwaka yangu ya 9 nikiwa kwa hii biashara. Yeah.
Ukilinganisha hiyo miaka ya hapo awali na sasa hivi, ile mapato ambayo unapata sasa hivi ukilinganisha na hiyo inaendana ama?
Kwa sahii mapato imeenda chini kidogo ukilinganisha na hapo nyuma. Hapo nyuma ulikuwa unapata faida, unapata kidogo inakubakishia kakitu, lakini kwa sahii unapata ibaki. Yeah.
Kama sasa hivi, kama siku mbili zilizopita tumeshuhudia kwamba magari za usafiri zilikuwa zimetangaza mgomo. Kwenyu kama wafanyabiashara ambao mnategemea bidhaa zenyu zinasafirishwa, inawaathiri vipi?
Okay, kwa hizo siku mbili zimepita, tumekuwa na uhaba ya vitu kwa soko. Unapata kama hakuna usafiri. Kama ni mboga kutoka kwa shamba ikuje sokoni, unapata kuna uhaba wa magari. Juu hakuna mtu atarisk kuleta gari yake barabarani na kuleta hiyo mzigo huko. Na ule ameleta amefanikiwa kuleta hiyo mzigo, unapata bei anakuuzia iko juu. Yeah.
Ni kipi ambacho ungependa serikali iangazie ili kuhakikisha kwamba wewe kama mfanyibiashara, biashara yako haitatizwi na ile ongezeko ya mafuta, kwa sababu unapata kwamba inawalazimu kama nyinyi wafanyabiashara kuongeza bei zenyu?
Okay, kwa ile ningeweza kuambia serikali ni wanafanya kwanza public participation, wakifanya kuongeza kama niyo mafuta kuongeza, wanafanya kama kitu kama public participation. Ndio unapata sasa pia wakulima wana changamoto. Huo mtu anakuambia licha ya bei ya mafuta kwenda juu, mzigo yake sasa atakuzia bei ghali kulingana na vile maybe ulikuwa umenunua wiki jana ama siku iliyopita. Yeah.
Tuseme kwa siku hapo awali ulikuwa unapata kama pesa ngapi?
Inategemea pia na siku vile iko. Ya kama ni siku ya soko iko na faida yake, siku ingine pia ina faida yake.
Na wakati huu bei ya mafuta imeongezeka.
Sasa faida imeenda chini kabisa. Yeah.
Tuseme ni nini ambacho kinakupa motisha licha ya bei ya mafuta kuongezeka, wewe bado unafungua biashara yako wewe au yani una keep on bado haukufi moyo?
Okay, sababu licha ya kukaa hapo awali nilikuwa nimekueleza nimekuwa kwa hii biashara kwa muda wa miaka 9, huu ni mwaka wangu wa 9. Na kila ukiamka you have to keep on moving, you don't give up easily. Inabidi unaamka tu na kufungua kazi. Unaweka tu matumaini, sababu ndio ile kazi kwa sasa uko nayo na inakupatia chakula, kitu ya kuweka kwa meza ukienda nyumbani, kwa sababu pia familia inakungoja. Yeah.
Tuseme mahali mnaendea mizigo, kitambo hapo awali walikuwa wanawalipisha bei pesa ngapi?
Okay, inategemea pia kama utapata kama ni kitu kama kitunguu, inategemea na distance pahali iko pia, sababu haupati kwa shamba moja juu tunaendea mashamba tofauti. Utapata kama ilikuwa ni pahali mnalipa 200, sasa imekuwa ni almost double, 400. Yeah, if ile short distance unaweza lipa it's 400.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu wewe kama mwanabiashara unapatana na mkulima ambaye anakuuzia hizi bidhaa, unapatana na customers, ni kipi ambacho unasikia sana wakizungumzia kwao, wanaonelea vipi? Kwa sababu wewe ndio unapatana na hawa wawili.
Ile wanazungumzia sana ni bei ya mafuta kupanda, sababu wengi wanatumia Petroli kupanda, wakipiga ile maji yao kutoka maybe kwa mto, wanatumia petroli.
Naam.
Yeah.
Customer wako ni malalamishi yapi ambayo wanakuletea hapa wakisikia ulikuwa unauza kama sasa hivi unauza nyanya pesa ngapi?
Okay, kwa sahii nyanya utapata kuna 350, 450, 110, na hapo awali ulikuwa unapata sasa ile tunauza 350, hiyo ilikuwa 420 ama 520.
Naam. Naam.
Sasa unapata pia mnunuzi anaona ni kama unamgonga. Yeah, sasa hata ile uaminifu kidogo unapata imeenda chini, anaona unamgonga. Yeah, na hapo hapo pia unakuja unapoteza mteja. Mwingine anakuja hivyo hivyo tu.
Naam.
Yeah, so unapata kuna challenge.
Challenges ni mingi.
Yeah.
Ehe. Huyo ni mmoja wa mwanabiashara ambaye tumepatana na yeye katika soko ya Mavoko ikiwa ni kaunti ya Machakos Athi River. Ametuambia ni mengi ambayo wanakumbana nayo kama wanafanyibiashara, akiongezea kwamba hapo tumeshuhudia kwamba siku zilizopita mbili hapo hivi mgomo ulikuwa tunashuhudia mgomo nchini, inaleta changamoto katika usafiri wa bidhaa zao. Nikiripotia ATN, niite THEURI WANGECI. Historia si historia,